Then impact ya director ni rahisi kuiona kwenye music video kuliko kwenye filamu, kwa sababu filamu ni timu ya watu wengi, halafu ina vitu vingi, mpaka uwe kweli skillful na unafanya vizuri, then you can say kuna utofauti, au uwe unajua role ya director ni ipi, then utasema kweli pale kuna kitu kafanya tofauti. Lakini kwenye music video ni very easy kuona mbona ile rangi ni mbaya, mbona ile ni tofauti hivyo. Lakini pia madirector wa music video pia wanabebwa na cinematography. Unajua pia ukiangalia music video ni kwamba ma cinematographer wengi pia wana direct.
Samahani, samahani hapo hapo, hiyo cinematography sisi tutafahamu, lakini pengine mtazamaji anayetutazama atahitaji kujua zaidi, kwa maana kwa undani zaidi ni nini?
Yes.
Aha. So kwa haraka alafu nitakuja kuelezea vizuri zaidi. Kwa haraka tu ni ule upigaji picha jongefu. Yeah. Ule utaalamu wa kupiga picha wenyewe ndio unafanya mtu ashtuke. Anaona mwanga umekuwa vizuri, picha iko nzuri, quality iko safi.
Quality nini?
Then anaona kuna utofauti. Na kwa kuwa madirector wengi wanafanya cinematography pia wenyewe, kwa wanafahamika kirahisi. Lakini kilichowabeba sio uongozaji wao zaidi, ni ucinematography wao.
Okay.
Yeah, kwa sababu ukiona mtu anasema hivi, ina picha nzuri sana ila haina story, which means cinematography imembeba director.
Yes.
Ila akasema bwana story na uongozi, yani I can feel ile story naiona, lakini picha tu sio nzuri. Director kambeba cinematography.
Yes.
So you can easily see pale.
Yes.
Kwa hiyo kinachowabeba wenzetu ni kwamba tayari nafasi ya cinematography inawabeba. Lakini inabidi tu improve na upande wa pili wa kuongoza. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka tunasema kwamba mpaka mtu ajue role ndio anasema kwa kweli kafanya kitu tofauti. Na ukiangalia kwa haraka haraka hapo kwa watu ambao wanajua wanaweza kujiuliza mwongozaji ni nani, director gani. Nikupe tu mfano. Here's the story. Labda kwa kifupi sana. Mama kuna harusi, binti leo ameolewa, Najma ameolewa, Mwanne.
Mwanne huoni amevaa tayari
Okay. Ah, okay. Mwanne ameolewa, lakini labda mama mkwe hakupenda, au sio? So story iko hivi kwamba Mwanne ameolewa, mama mkwe kaingia kanisani au akatoka kwa hasira au akapatwa na hasira kutokana na tukio hilo. Nika story. Haya, niongozee hiyo. Kuna njia nyingi sana za kuifanya hiyo story. Sasa kazi ya director ni anatumia mbinu gani kuitoa? One director anaweza kusema okay, nitachokifanya sasa nitapiga picha ya bwana harusi na bi harusi wanavalishana pete. Wanapotaka tu kuvalisha pete, nitakata picha ya mama mkwe anafanya, au sio?
Nyai.
Nitafanya picha ya mawifi wanafanya wanakonyezana, au sio? Then narudi kwenye picha ya mama mkwe anatoka kwa hasira. This is one way of doing it. Huyu ni director mmoja. Skill moja hapo anatumia ni amefanya hiyo coverage, amepiga picha cuts tofauti.
Shot tofauti.
Director mwingine anasema no, nitachokifanya mimi nitapiga shot moja. Nitapiga shot ambayo bi harusi na bwana harusi wanavalishana pete. Nitapiga kamera nyuma, sawa? Nikipiga picha kwa kamera nyuma, ataonekana mama nimemstage pale mbele. Hii inaitwa blocking. Jinsi anavyo block scene yake, nitamweka mama mbele. So kwa kamera moja, angle moja, nashuka kuanzia pete anapotaka kuvalishwa, nashuka chini kwenye uwazi kati yao wawili, namuona mama. Mama anakasirika anavotoka. Akitoka nyuma yake wamekaa mawifi wanaanza kucheka na kubonyezana.
Mawifi.
One camera angle, sijakata hata kamera tofauti. In one angle nimetell the same story.
Yes.
Sasa hii ndo tofauti ya director kwamba the same story anaitell tofauti. Mwingine anasema no, mimi nitafanya tofauti. Mimi nitakwenda nyuma, nitatumia text message. Kwa sababu tunajua hamna mtu aliyekosea pete eti kaenda pembeni. So I don't really need to focus on the pete. Watu wanavalishana pete, mimi napiga nyuma ya kanisa, inaonekana wifi anachukua simu. Kwa mimi napiga over shoulder na angalia kwenye simu, anasema mwangalie mama mkwe alivyonuna. Sawa? Afu akifanya hivi, simu mbele yangu, kwa pale mbele kuna mtu mwingine anaonekana simu ting ting inanyanyuka hivi, au sio? From there unaona, alafu anacheka, anageuka nyuma afu anacheka, au sio? Pan kwa mama na umemstage maalum sehemu ambayo mwanga unapiga, which means from a crowd ya watu you can see mama, au sio? Then mama anaonekana ameghadhibika, anatoka kwa hasira. It's a different way of telling the same story.
Yes.
Nani anakuwa na emotion inategemea sasa na story unataka iende wapi. Mwingine anasema ah, hamna kitu kinacho. Mimi nitaanzia nje kabisa ya kanisa. Nitapiga shot na ingia tu kanisani pap. Mama wako pale mbele, alafu nikigeuka mama mkwe anakuja anafungua mlango. Pu. Hapana, au sio?
Eh.
It's another way of telling that story.
Kabla hata yani hata hujui uko ndani yani nini, yani unaona tu mama mke anatoka nje amekata.
Imekuwaje? Yeah. So kila mmoja mwingine anakwambia okay, I won't even do that.
Yeah.
Mimi nitafocus na wale wawili. Sawa? Halafu wanapovalishana pete utasikia tu sauti ya kiti kufu kufu kichu, kufu, mtu anatoka. Alafu kuna watu wanacheka.
And everybody will be
Wewe mwenyewe utajiongeza ehe, kwamba nini kimetokea.
Eh.
I won't tell you nani amefanya nini.
Yes.
Ila kama unajua story iliyotangulia utajua mama mkwe akatoka sasa.
Eh.
Ah, au sio? So